Kwani unioni au? Au nimekuwa kisiki siku hizi?
Labda hata ungekuwa kisiki shoga yangu, yaani umekuwa kisigo kabisa, huonekani, ndio maana nimekupita sijakuona.
Kwa hiyo nimekuwa masizi, si ndio?
Yaani kabisa. Kwani ujioni?
Hivi unavyojishoa na iko kigodoro chako.
Ah, kumbe umejua kama kigodoro kinachosababisha nijishaue, na wewe jishaue na cha kwako kama unacho.
Cha nini mie? Kama kingekuwa cha maana singekuwa mbele ukitembea unakiangalia.
Na ungekuwa nacho hata wewe bwana unayemlilia sio kutaka angekuwa anatulia kwa sababu huna.
Sina shida. Sina shida bibi wewe, vigodoro hata kwa mchina vipo.
Huna.
No, no, no. No, no, no. No, no, no. Yeah. Asubuhi imekucha, sijui wapi tashika, na kichwa kinaniuma, pesa mfukoni sina, watoto yaga yaga njaa inawauma, na mama anaumwa dawa hajanywa. Kinachoniumiza na kunipa stresi kutwa kucha, pesa sina, ya Rabbi Mola okwacha zirisijezama, mana kisanga ila yote yatapita tu, kulala njaa hata kama pesa sina, yatapita tu. Baby, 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 hey, hey, yatapita tu, usije niacha hasira, yatapita tu. Ona jua lanichoma, niombe nipate chalali. Usilie mama, yatapita, usijali, rizika na chochote nikipatacho, hata kama ni kidogo. Kuna muda naziona meseji zako, nashindwa hata kinachoniumiza na kunipa stresi kutwa kucha, pesa sina, ya Rabbi Mola okwacha zirisijezama, mana kisanga ila yote yatapita tu, kulala njaa hata kama pesa sina.
Mwanangu, za asubuhi.
Salama mama, shikamoo.
Marahaba.
Umeamkaje?
Ah, salama mwanangu. Haya, mwenzio yuko wapi?
Ah, mwenzangu mama kaondoka hapa kadamka asubuhi sana.
Kaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo yale tuliyopanga jana kayaona hayafai.
Mamangu samani, sio kwamba nakukosea heshima. Kuna swali nataka nikuulize. Hivi mama, ungetutoa sisi, je, mpaka leo sisi tungekuwepo hapa?
Swali gani hilo sasa unaniuliza?
Kosea heshima, samahani. Ila nakuuliza tu kwamba ungetutoa mimi na Mariamu, mpaka leo sisi tungekuwepo mamangu?
Hivi unajua mpaka ninapanga yote haya mnanifanya sina akili eh? Halafu hivi mnataka mimi na baba yenu tuachane? Mnataka mvunje ndoa yangu mimi na baba yenu?
Hapana mamangu, sijamaanisha hivyo.
Na amekwenda wapi kwanza?
Mimi hapa alivyotoka aliniambia kwamba anaenda kwa aliyempa mimba.
Aliye?
Mpa mimba.
No, no, no. No, no, no. No, no, no.
Kwa hiyo ndio mlivyoamua. Haya, namwachia Mungu. Iko siku moja mtajua kama kweli ni mama yenu.
Umetokea ndani?
Natokea ndani mama.
Umeona langu kitandani?
Ndio nimeiona, ndio nilikuwa nakuletea.
Unaniletea?
Ndio.
Unajua mimi nilienda wapi mpaka simu unaniletea?
Nilijua nitakukuta jirani.
Ah, shushu jamani. Hujaacha tu mambo yako. Sasa sikiliza. Nenda pale kwa Omari kanichukulie mchele. Naomba uniletee mchele ndio ufanye mizunguko yako. Sawa? Baby, penzi changu. Karibu. Wow. Niambie za utokako.
Huko sio nzuri sana wala sio mbaya sana. Si unajua tena jua kali kama hivi.
Pole kwa kuchomeka najua.
Okay, asante.
Hivi, hujakutana na Shuu kwa njiani?
Yaani ni bora nikutane na Farujoni, lakini sio huyo Shu wa Shungubweni. Na ni bora tuonane hapa pa nyumbani, lakini sio huko njiani.
Jamani. Na maana bado amekasirika? Tangia asubuhi jamani. Shuu ni mtoto mdogo, akikua ataacha.
Sio mtoto mdogo. Sio huyo.
Ni mambo tu ya kitoto. Ila mimi nitakaa nitaongea naye. Unajua wasichana wa umri ule wakishafikaga wanakuwaga na mambo fulani. Lakini mimi nitaongea naye atakuwa sawa, kuwa na amani bwana. Sawa.
Okay, sawa. Niko chumbani.
Haya poa. Ngoja nijiandae basi nipike pike.
Niambie mama mjengo.
Safi.
Lete habari.
Na habari basi leo nimechoka tayari. Yaani wote hapa nausikia unaniuma.
Najua utakapolala ukapata maji ya moto basi utakuwa tuko vizuri.
Eti? Itakuwa safi. Niambie.
Safi. Afu kuna kitu ulinidokeza asubuhi kwa mimi ndio kila kitu. Vipi kuhusiana na Baba Shu, labda wewe unamweka katika upande gani?
Baba Shu. Baba nikuhakikishie kitu.
Kabla hujanihakikishia. Unajua mimi tangu nimezaliwa sijawahi kufumaniwa hata siku moja. Hata siku moja. Kwa hiyo yani hapa tu nimekaa tu kimtego mtego. Sielewi kama atakuja leo, kesho, kesho kutwa. Siku akinikuta hapa.
Yaani wewe Mbogo, huo ni uoga wako tu. Yaani mimi nikutoe hofu. Hautakaa ufumaniwe hata siku hii.
Kwa vipi?
Unajua kuhusiana na Baba Shu, huyo Shu mwenyewe hata hiyo sura ya babake haijui. Mimi mwenyewe sielewi kama ipo hai au alikufaga huko.
Kwa hiyo ina maana toka amezaliwa mpaka amekuwa, ina maana hajamwona baba yake.
Sio toka alikuzaliwa, toka mimba ilivyoingia. Sijaona sura yule mtu mpaka kesho.
Kwa maana alikimbia.
Jibu hiyo.
Kwa hiyo hapo Shu namlea mwenyewe. Kwa hiyo kuwa na amani. Yaani wewe ndo nimekuchagua sasa.
Hmm?
Yaani wewe ndo baba Shu. Si umenielewa? Sasa mbona unacheka, umefurahi eh?
Unajua kucheka kuna maana mbili, kufurahi au kuhuzunika. Unajua unaweza ukacheka kwa huzuni, lakini yote kwa yote, naomba tu kwanza tupumzike, tupumzike, afu kisha ukishapumzika unaenda unaoga, unapatapata maji ya moto kidogo vizuri, unakuja sasa unalala vizuri.
Sawa, hamna shida, na najua unaanza kunielewa elewa tu. Mwisho wa siku utaelewa kabisa kama nini Mashu namaanisha.
Mm. Okay. Basi tuna
Basi mimi nikajimwagia hayo maji ya moto nije kupumzika na mimi.
kwa hiyo kaoge kwanza.
Kwa hiyo kwanza fundi pumzika.
Okay, sawa.
No, no, no. No, no, no. No, no, no. Yeah. Asubuhi imekucha, sijui wapi tashika, na kichwa kinaniuma, pesa mfukoni sina, watoto yaga yaga njaa inawauma, na mama anaumwa dawa hajanywa. Kinachoniumiza na kunipa stresi kutwa kucha, pesa sina, ya Rabbi Mola okwacha zirisijezama, mana kisanga ila yote yatapita tu, kulala njaa hata kama pesa sina, yatapita tu. Baby, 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 hey, hey, yatapita tu, usije niacha hasira, yatapita tu. Ona jua lanichoma, niombe nipate chalali. Usilie mama, yatapita, usijali, rizika na chochote nikipata.
Sasa vipi?
Safi.
Mbona umekaa kama una mawazo zigili ndaa, shida nini sister?
Wewe acha tu kakaangu.
Vipi dada yake, mbona naona ile pande hizi nini, afu pande hizi sio nzuri, unajua, kwa sababu kuna wadau fulani hivyo wanajikutaga wenyewe ndo mababiloni wa huu mtaa, wanaweza kukuanzishia, unajua,
No, no, no. No, no, no. No, no, no. Yeah.
afu unaonekana una mawazo, shida nini?
Ah, wewe acha tu kakaangu. Yaani hapa sijui nilipotoka, sipajui ninapokwenda kakaangu.
Kivipi yani? Yani hujui unapotoka unapoenda kivipi?
Mimi natokea Tanga katika kijiji cha Mashewa.
Ndio, ndio. Vipi hapa kitaani una ndugu yoyote labda mwenyeji wako hivi?
No, no, no. No, no, no. No, no, no. Yeah.
He, mwenzetu, kwani unioni au? Au nimekuwa kisiki siku hizi?
Labda hata ungekuwa kisiki shoga yangu, yaani umekuwa kisigo kabisa, huonekani, ndio maana nimekupita sijakuona.
Kwa hiyo nimekuwa masizi, si ndio?
Yaani kabisa. Kwani ujioni?
Hivi unavyojishoa na iko kigodoro chako.
Kumbe umejua kama kigodoro kinachosababisha nijishaue, na wewe jishaue na cha kwako kama unacho.
Cha nini mie? Kama kingekuwa cha maana singekuwa mbele ukitembea unakiangalia.
Ungekuwa nacho hata wewe bwana unayemlilia sio kutaka angekuwa anatulia kwa sababu huna.
Sina shida.
Sina shida bibi wewe, vigodoro hata kwa Mchina vipo.
Una shida ni cha mchina cha mchina na cha mtu ni cha mtu. Mimi hiki cha asili.
Vipo.
Nenda kanunue hicho cha mchina kitakachokufaa wewe.
Ah, nenda, nenda. Kwa bwana gani unamwongelea?
Mwangalie una hata haya. Bwana gani? Si ndio wewe anayekupigisha kelele?
Nendaga bwana huko. Sasa umekuja juzi mjini, umetoka Upendo unajifanya mjanja na nitakukomesha wewe.
No, no, no. No, no, no. No, no, no.
Topaz.
Yeah.
Lakini tofauti na hapo, mimi mwenyewe niko mchachaka la dhiki kibandiki juu ya mawe, sina kitu. Hapa mwenyewe nimekaa hapa, sitaki kuuweka sana kwa sababu hapa naona hapa mapai muda wote wanatokea hapa.
Mm. Haya basi sawa kakaangu, yaani utakuwa umenisaidia sana, nashukuru.
Kwa hiyo au vipi?
Nashukuru sana kakaangu.
Sio wazo wala nini sister, kawaida sana. Kama vipi wewe tuelekeze zetu makeja huko nini ukasikilizie. Wakati unaangalia mpango wako au vipi?
Haya.
No, no, no. No, no, no. No, no, no.
Topaz.
Yeah. Asubuhi imekucha, sijui wapi tashika, na kichwa kinaniuma, pesa mfukoni sina, watoto yaga yaga njaa inawauma, na mama anaumwa dawa hajanywa.
Nataka nikuonyeshe.
Mbogo.
No, no, no. No, no, no. No, no, no.
Topaz.
Yeah. Asubuhi imekucha, sijui wapi tashika, na kichwa kinaniuma, pesa mfukoni sina, watoto yaga yaga njaa inawauma, na mama anaumwa dawa hajanywa. Kinachoniumiza na kunipa stresi kutwa kucha, pesa sina, ya Rabbi Mola okwacha zisijezama, mana kisanga ila yote yatapita tu, kulala njaa hata kama pesa sina, yatapita.